Nawaaminia mkifika mnamwanzishia eti kanjazia watu kisa tumeachana. Unaogopa nini udugu wangu? Sisi hapa ndo Umoja Dadas. Umetuchukua wawili tu lakini tupo kama 100. Mbona shughuli anayo? Tunampa bandika bandua combination ya maana, anajifanya domo la upawa. Sisi hapa ndo hapa kwa mchuzi. Tutatumia hilo domo lake. Kwanza ukoje? Tuondokeni, mtamuona huko huko.
Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Fu. Na mimi naomba milango ya riziki ifunguke. Nimekaa kama tumbili asubuhi mpaka sasa hivi sijashika. Na jamani, yani ukiwa na njaa unaimba vitu vya ajabu. Sijui naimba nyimbo gani ya nani sijui.
Mtu mwenyewe ndo huyu. He, mbona mzee hanuki hata harufu ya ujana, anuka uzee tu, kifo cha mnyemelea. Ehe, kwenda kumtukana udugu wangu, wajikuta nani kwenye hii nchi ya Mama Samia? Wewe ndo mwanaume peke yako, upendo peke yako. Mpaka uzeekelea umezaliwa naye.
Mwambie amwingie.
Kufanya miwani kama mchomelea mageti, kipala cha hela hicho. We kwako ni pambo tu. Kata kichwa, una faida gani duniani? Shoga yangu vipi, mbona hauongei? Mpe vyake. Shoga, tuondoke kimya kimya, huyo mkaka namjua. Kwa hiyo kama unamjua ndo ulete huruma. Mimi simuonei huruma, nampa vyake.
We nani umekuja mbele yangu ghafla kama mimba ya mwanafunzi kuja kunitukana? Yaani umeletwa na huyo rais wa machangudoa na nyie ndo machangudoa wadogo. Kwa kichambo gani hicho? Ngoja nikufundishe kuchamba. Umekuja hapa kifua mbele, maziwa yamechomoza kama madafu bila kusalimia, na maziwa yako kama vile unaenda kunyonyesha ngamia. Eti haunuki harufu ya ujana. Mimi ndo mzee, nyie mnanuka huo ujana. Perfume ya ukahaba ishawakaa kwenye ngozi. Mimi na nyie nani kifo kinamnyemelea? Masaa 24 unakorogwa tu, kona zote zishatanuka. Na ukipata mimba wewe unaweza kuzaa hata ikiwa na miezi 5. Hapo ulipo njia ishafunguka, kipi kitakwama kupita? Hata upate watoto mapacha 70 unawapitisha wote bila hata kuzimia, na upoteze hata pumzi. Huku nasoma na gazeti. Mshenzi wewe, kujifanya na mdomo mchungu kama goti la nyuki, kumbe fala mmoja tu. Mmekuja njia nzima mnamwaga UTI. Oh, tumekuja kumtetea udugu. Kwa udugu gani huo? Aliyezaliwa wakati wa vita akachangamka kwenye umalaya kama yupo vitani. Badala muungane mpambane na magonjwa, mnapambana kumchamba Yombo tena mkome. Sasa hiyo ilikuwa ninakupa salamu. Anza kuchamba na mimi nianze, nishakupa jinsi ya kuchamba. Anza nianze.
Shoga yangu nilikwambia mapema tuondoke. Haya, tunaanza kuondokea wapi na hiyo aibu? Legina katuchoma.
Kwa moto gani, wa gesi au wa makaa ya mawe? Hebu tokeni hapa. Wanawake mna vigimbi, hebu kaombeni kazi kwenye timu za mpira. Vigimbi vinawatoka kwa umalaya. Mnatembea sana kuzitafuta. Maumbo yenu ya ajabu ajabu tu mnatembeza barabarani. Na shepu zenu kama funguo ya gari, vichwa vikubwa kuliko mwili na akili humo ndani hazimo. Mbona naongea peke yangu? Simuongee, mwanze kuongea.
Si tunaondoka.
Acha, angalieni msijikwae. Chagueni fani moja. Hauwezi kuwa malaya na hapo hapo ukajua kuchamba. Acha umalaya, jifundishe uchambaji. Kujikuta mtoto wa Bikidude. Wendo mwogwaja ng'ombe na hiyo shepu ya juu kama likiazi. Hebu tokeni. Salamu inawatosha, nitaongezea dozi. Sasa mtembee, mbona mnakimbia?
Tunaye msimjibu, tuondoke.
Usafiri.